بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1439, katika darsa ya risala Maqasidul Hajj للشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tulifikia المقصد التاسع, malengo miongoni mwa malengo ya kufanya ibada ya haji. Ikiwa leo tuko katika makusudio ya 9 ya kufanya haji, ta'miqu littiba' li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kuna kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuna kuingia ukina zaidi katika kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wengi leo katika Waislamu hawako katika kuwa na ukina katika kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama umuman kila Muislamu amfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Waislamu wamfuata Mtume sallama ndio wakawa Waislamu, lakini kuna kule kumfuata zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, bimaana hakuna lolote unalolifanya isipokuwa mwanzo baada ya kumtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam ukamfuata. Qala min maqasid al-hajj al-azima ta'miq al-ittiba' li rasulillahi salawatullahi wa salamuhu alayhi, kama tulivyotaja, miongoni mwa malengo makubwa ya haji ni kuingia katika ukina zaidi katika kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. ولهذا تجد الحاج يحرص حرصا شديدا في حجه أن يكون كل عمل من أعماله موافقا للسنة. Hili ni jambo ambalo utalilahidh, kila anayefanya haji mara nyingi anapupa sana katika haji yake, iwe kila kitendo anachokifanya chaafikiana na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kila kitendo anachokifanya yule Muislamu katika haji yake utamkuta kuwa ana bidii sana katika kuwafikiana na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wayasalu ahla alilmi kathiran, mara nyingi utawapata wauliza wanaovyuoni, na wakati mwingine hata hajui mwanachuoni, akimwona mtu ana ndevu kubwa, bwana hukumu yake ni nini? Auliza sana, ataka kujua hukumu. In fa'altu kadha hal alayya haraj, nikifanya jambo kadha, je kuna uzito kwangu, kuna dhambi, kuna kosa? Hal hadha al'amalu sawabun, nikifanya hivi ni sawa? Hata makhurafi huwa hivyo kule, hata watu wa bid'a huwa hivyo. Akifika kule auliza, hii ni sawa, hivi hivi ni sawa? Mbona ukuuliza huku kwenu maulidi ni sawa, alifanya Mtume salama hivi? Huku kwao haulizi hivi. Lakini pale ndio kuonyesha ta'miqu littiba' linnabi sallallahu alaihi wasallam, hivi ninavyofanya ni sawa? Hal huwa muwafiqun lisunna, hivi ndivyo alivyofanya Mtume sallam? Je, hili laafikiana na sunna? Tajidu hirsan shadidan min alhajj an taqa'a a'maluhu fi hajjihi wifqa as-sunnah. Utapata anapupa sana haji, ila anayefanya haji anapupa sana iwe amali zake zote katika haji zimeafikiana na kuambatana na sunna ya Mtume sallam. Wa kulluna ya'lamu قول نبينا صلوات الله وسلامه عليه في حديث جابر في صحيح مسلم: لتأخذوا عني مناسككم. Sote tujue hadithi kuwa Mtume sallama aliwaambia masahaba wake, chukueni kutoka kwangu mimi matendo yenu ya haji. Qala dhalika alayhi salatu wassalam fi hajihi. Mtume sallam maneno haya aliyazungumza katika haji yake. Fatajidu alhajja يحرص في باب المأمورات على فعلها والإتيان بها وافية. Utamkuta haji anapupa katika mlango wa maamrisho ayatekeleze kikamilifu kama alivyofanya Mtume sallama, kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. ويحرص في باب المحظورات على تركها والبعد عنها. Na katika yale makatazo utamuona yuko mbali kabisa, ajiweka kando, haswa mahdhurat al-ihram, hakaribii. Watajiduhu yasalu bidiqqatin ويتحرى بصدق أن تكون أعماله موافقة لهدي النبي الكريم عليه الصلاة والسلام. Utampata auliza kwa makini sana, auliza swali lake kwa makini na ni mkweli katika kule kuuliza kwake, ataka amali zake ziwe zitaambatana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. وانظر إلى تلك الكلمة العظيمة التي قالها عمر بن الخطاب رضي الله عنه عندما قبل الحجر. Tazama ile kalima adhim alizungumza Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alipolibusu Hajar al-Aswad, qal: inni a'lamu annaka hajarun la tadurru wala tanfa'u, mimi najua wewe ni jiwe tu, haudhuru wala haunufaishi, ni jiwe tu. ولولا أني رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يقبلك ما قبلتك, na lau kama sikumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akikubusu wewe, mimi nisingekubusu. Nile jiwe kama hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akilibusu, asingelibusu. Kwa nini? Kwa sababu wamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kile alichokifanya, na wao wafuata nyuma. Na hii athari ya Umar ibn Khattab radhiallahu anhu kuna ibra sana kwa mwenye kuizingatia kwa makini. Huwa mtu asifanye jambo katika dini isipokuwa baada ya kuhakikisha kuwa je, alilifunza hili Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, alilifanya hili Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla mimi sijatangulia kulifanya? Hii ni ibada, nataka kujikaribisha kwa Mola wangu na ibada kama hiyo, lakini je, ibada hii ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam au la? وعن يعلى ابن أمية رضي الله عنه قال: طفت مع عمر بن الخطاب رضي الله عنه فاستلم الركن. صحابة يعلى بن أمية رضي الله عنه alikuwa kitufu na Umar al-Khattab radhiallahu anhu, wako pamoja, wameshikana, wako pamoja watembea. Asema alipofika katika Hajar al-Aswad akalibusu ile Hajar al-Aswad, akalishika akalibusu. Qala Ya'la fakuntu mimma yali albayt, mimi nikawa niko upande ule ambao uko karibu na al-Kaaba, bimaana yeye yuko baada yangu Umar. Falamma balaghtu ar-rukna al-gharbiyya alladhi yali al-aswad, asema nilipofika katika nguzo ya upande wa magharibi, bimaana ile nguzo ambayo ni baada ya Hajarul Aswad inaofuata, ile pembe inaofuata. Jarartu biyadihi liyastalima, nikamvuta mkono wake ili na hapa pia ashike kama vile alivyoshika katika Hajarul Aswad. Faqala ma sha'nuka, Umar ambaye una nini? Kitu gani cha kufanya? Una nini? Faqultu ala tastalimu, utaki kugusa pia hapa, ushika rukni hii, nguzo hii. Qala alam tatuf ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wewe hukutufu na Mtume sallam hapa? Faqultu bala, sahaba akasema ndio. Faqala afaraaitahu yastalimu hadhain ar-ruknain al-gharbiyain, ulimuona Mtume sallam Akigusa nguzo hizi mbili za upande wa magharibi, yani zinazojulikana Shamiyain. Qala faqultu la, sahaba akamwambia la, sikumuona akifanya hivyo. Qala afalaysa laka fihi uswatun hasana, huna mbora wa kumuiga kwa Mtume sallam, huna mfano mzuri wewe kwa Mtume sallam? Qala qultu bala. Qala fanfudh anka, ay la naf'al shay'an min al-a'mal illa ma kana muwafiqan li sunnati nabi sallam, hatufanyi chochote isipokuwa kile ambacho kitakachowafikiana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri haya yako wazi sana, yako wazi. Sasa khurafi akipewa hoja kama hizi utamwona basi fungeni madarasa, basi swalini kwenye nini mchanga, msiweke carpet. Ndio maneno haya jahal, sallallahu alaihi wassalam. Yani mambo ya kidunia ayaleta katika dini. Huko kwenye dunia tukuwakataza hata viribiti makhurafi nyie mtoe, vumbueni viribi vile vijiti vya vibiriti pia havumbui. Lakini katika dini kila siku wavumbua. Dini ya Allah ishakamilika, haihitaji uvumbuzi wako. Wako hivyo wazungumza ni maneno ya kijinga sana, yani mpaka wakati mwingine yaudhi kweli kweli, yaudhi roho namna wanavyozungumza. Yani atazungumza mambo wamjua huyu mtu amefika upeo wa ujinga. Na hivi ndivyo zilivyo bid'a. Bid'a zimefungamana na ujinga na jahal, kwa sababu bid'a hazina hujja. Ma anzala Allahu biha min sultan. Ndio maana ikawa ni ujinga mtupu. Sasa nyi vumbueni hata zile sufuria za biriani basi pia mwazitoa China. Hizo mnazokulia biriani za Maulidi pia mwazitoa China. Mshindo mpaka kuvumbua sufuria mnazokulia humu ndani. Hii si balai. Vumbueni mambo ya kidunia, hakuna shida yoyote. Antum a'lamu bi umuri dunyakum. Lakini dini, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam. Dini likamilika huko wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haihitaji mimi na wewe kuongeza chochote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayari tuna upungufu katika kuifuata. Hatuwezi kutekeleza sunna zote za Mtume sallam, tena tuzue. Mwanzo tufuate hizo sunna za Mtume sallam zote, twaweza? Hatuwezi. Ni mambo mingi sana. Mtu yuang'ang'ana na kujaribu angalau akaribie, saddidu wa qaribu. Sasa mwingine akwambia zua, zua mwanzo maliza haya ambayo Mtume sallam alikuja nayo bado sisi hatujayamaliza. Kuna mengi ya sunna hatujatekeleza mpaka tuzue katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wengi katika hao wazushi ukiwatizama wako mbali kabisa na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbali sana. Ikiwa ni katika ndevu wamuona zisunza zote, na mtu akiweka ndevu amfanyie istihza. Na kuona siku hizi mkuu Wahabi sasa anaweka ndevu Wahabi. Sinawaambia mimi jahili. Ukivaa nguo ambayo iko juu ya majicho mawili ya mguu, nisfu saa, kama ukavaa juu ya majicho ya mguu utamwona haya, hii nitoka wapi? Nyinyi mumfuata mtume gani hawa watu? Hawa watu waumiza kichwa. Yani wapi na wapi, subhanallah. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu arda, katika hali nzito amedungwa kisu, yuko katika firashul maut, amuona kijana nguo yake ya buruta. Qala ya ibn akhi irfa' thawbak fa innahu anqa li thawbika wa atqa li qalbik. Nyanyua nguo yako mwanangu, ewe kijana wa ndugu yangu, nyanyua nguo yako, ndio usafi zaidi kwa nguo yako na ni uchamungu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mtu afanye istihza, kisha huyu huyu asema yuampenda Mtume sallam, na yule ambaye hafanyi ya uzushi wake anaozua amnyoshia kidole kwa yule hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wakisimama bila ya kuzungumza wawili tu hivi, akaja akaambiwa mtu au hukumu nani anayempenda Mtume sallam, akiangalia huyu amefanana na siye kuwa Muislamu, na huyu amekaa kama alivyofanana Mtume sallama, ukimsoma na mafundisho yake wapi na wapi.
Na ndio maana wenye akili katika wao wameanza kuyazungumza. Wasema sisi tuwaonyesha vidole wenzetu, lakini wale wamefanana zaidi na Mtume sallam kuliko sisi. Na ndio mmoja wao akazungumza neno la hikma, lau kama watalifuata. Sema sisi twasema kila siku hapa tumpenda Mtume katika maulidi hizi tunazosherehekea, lakini lau kama mtu atasimamishwa aambiwe matatu tu katika mandhari yake amefanana na Mtume salama, hana matatu, hana moja, mbili, tatu, hana. Kwa hivyo kila tukija mwanzo tuanze kufuata sunna moja moja, tubadili. Mkifanya hivyo mtawacha ukhurafi kweli. Ukifuata sunna, sunna ikiingia bid'a yaondoka, bid'a ikiingia sunna itaondoka. Tizama walivyozua bid'a baada ya swala ya adhkar zile jamaia, wakawacha adhkar alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya swala. Na katika kila sehemu utaona ikiingia bid'a sunna yaondoka. Na hii ni adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu akiwacha sunna yuaqabu bil bid'a, na pale ndio yopokonywa utamu wa sunna katika moyo wake, hana tena ule utamu wa kufuata sunna. Leo mtu wa sunna ukimwambia hadithi ambayo alikuwa haijui kuwa hii ni sunna, wallahi yafrah wa yashkuruk, akushukuru, jazakallahu khair, mimi nilikuwa sijui kumbe sunna hii, jazakallahu khairan. Na huyu mwingine aliyokosa utamu wa sunna, anapoambiwa hii ni sunna, unaitoa wapi hiyo? Jamaa kwa jamaa hapekuwa vizuri vitabu bwana, bado hamjaelewa vizuri labda. Huyu anaambiwa sunna mtu, hakuna tena utamu wa sunna kwa sababu ya bid'a zilizovama katika nyoyo zao. Qala Sheikh hafidhahu Allah, walihadha famin almaqasid alazima والفوائد الجليلة التي يفيدها المسلم في حجه أن يحرص في حياته كلها أن تكون عباداته كلها وفق شرع الله عز وجل، ويقول لنفسه: كما أني كنت في حجي لبيت الله أتحرى السنة وأسأل عنها وأتحرى موافقة هدي النبي صلى الله عليه وسلم، فلأكن هكذا في طاعاتي كلها وعباداتي جميعها. Katika malengo makubwa na faida kubwa ambazo azipata Muislamu katika haji yake ni kuwa awe na pupa katika maisha yake yote na ibada zake zote ziwe zitaambatana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ajiambie nafsi yake, kama mimi katika haji yangu kwenda kuzuru nyumba ya Allah nilifanya bidii kuifuata sunna, nikaulizia kabla ya kufanya, nikaulizia na kuulizia ili afikiane na mwenendo wa Mtume sallam, basi ndivyo natakikana niwe katika kila taa yangu na kila ibada zangu ninazozifanya, niwe namna hii. Fayataharra sunnata fi salatihi, kama vile katika haji ulipigania kufuata sunna, pia katika swala yako, wa fi siyamihi, na katika somo yako. Isiwe utakaa wewe kila siku wafanywa manuizi baada ya salati al-isha, nawaitu sawma ghadin sawma ghadin an ada min yawm, watu wana raha ile wakipiga nini ba shahru ramadan fardhan alayya, waimba yani eti huyu yofanyiwa nia kweli, waimba vile. Sasa nakumbuka tukiwa watoto sisi tupenda kwenda msikiti mmoja hivi. Kwa nini? Kwa sababu basi ya ile kuimba waona raha tu watoto yani. Si ati kuwapenda sunna, waona raha tu ile fujo ile, watu pamoja pamoja. Wengine wacheka sana kwa sababu wamo walikuwa katika hao. Alhamdulillah ala ni'mati alislam was sunna. Kabla hujafanya hivyo uliza, hivi masahaba walikuwa wakifanya hivi? Baada ya swala ya Isha Mtume sallam alifundisha hivi? Hakufundisha. Sasa mbona sisi tufanya vituko? Haya hayamo. Tulikuwa twasema kuwa haya manuizi, mbona kufuturu hamfanyi hivyo? Wakaanza sasa kwenye kufuturu. Pia siku hizi kuna baadhi ya watu kabla hajafuturu waanza kufundishwa ile dhikr ambayo tena ile haikuthubutu. Allahumma Allahumma laka sumtu laka wa ala rizqika aftar. Hakuleni kama watoto wa nasari wanakula sasa.
Na kula. Bid'a hamaqa wallahi wa jahl. Bid'a ndio zinavyokuwa hamaqa wa jahl. Fallahu almusta'an. Awam masakin hawajui, maskini wapotezwa namna hii. Wallahi hawajui wengi wao. Wao waona basi yule ndio shekhe ametuambia basi tutafuata tu. La, ulizia imethubutu. Na mkiwashika koo hao walimu wenu wanaowadanganya huko, mkiwashika koo imethubutu, wataona haya kuzungumza mambo bila dalili. Mtu akikufuata atakwambia jambo fulani liko wapi? Hebu nionyeshe wapi. Tena sikwambie tu warongo hao. Asikwambie iko kwenye Bukhari, iko wapi? Nionyeshe hapo. Bukhari siku hizi iko kwenye simu. Nita download ile Bukhari kisha unionyeshe hadithi ipi. Akikuonyesha sawa. Asipokuonyesha mwambie wewe. Zamani ilikuwa watu wakidanganywa. Lakini siku hizi utamdanganya nani? Siku hizi alhamdulillah kila kitu kipo wazi. Usikubali kuchezewa akili. Wa fi kulli ibadatin yataqarrabu biha ila Allah azza wa jalla, na kila ibada anayojikaribisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala afuate sunna. Wayahdhar ashadda alhadhar min alahwa'i walbid'a allati ma anzala Allah biha min sultan, na tahadhari mtu sana kutokamana na kufuata matamanio ya nafsi na uzushi katika dini, uzushi ambao Allah hakuteremsha hoja yoyote kwa wale wenye kufuata. Bid'a achana nazo. Usikubali kufanya jambo ambalo hakukufundisha mtu. Mtu akikwambia hivi kuna ubaya gani? Wewe wakasirika mtu akikwambia bwana usifuate isipokuwa yale aliyokuja nao Mtume sallam. Wewe akasirika. Sasa wakasirikia nini? Waambie umfuate mtume wako sallam, yule ambaye wampenda kuliko nafsi yako. Wana acha hawa wote, wewe mfuate Mtume sallam. Alifanya hakufanya, fuata. Hakufanya wacha, tosheka na kile ambacho alitosheka nacho Mtume sallam na masahaba wake katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tosheka wewe vile masahaba walivyomfuata Mtume sallam. Alhamdulillah, hiyo ni neema. Kwa hiyo usizue katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. قد ينشأ بعض الناس في مجتمعات يكثر فيها البدع ويتعود عليها. Huenda mtu akakulia katika baadhi ya mujtamaat, akakulia katika mujtama ambao bid'a zimekuwa nyingi katika mujtama kama ule, zimeenea mpaka watu wamezoea. Lakin alayhi an yastafida min hajjihi, lakini akienda haji basi apate faida katika haji yake. Famithla annahu fil haji yahdharu min albid'i wa yahrisu ala sunan, kama vile katika haji atahadhari bid'a na anapupa ya kufuata sunna, falyahris ala dhalika fi ibadatihi kulliha, basi awe atakuwa katika hali hiyo anapupa na kufuata sunna na kujiepusha na bid'a katika ibada zake zote zilizobakia. فيثمر له حجه لزوم هدي النبي الكريم وموافقة نهجه القويم عليه الصلاة والسلام والحذر من البدع بأنواعها. Iwe ile haji yake itampa matunda ya kulazimiana na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, afikiane na manhaj na mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kutahadhari kutokamana na bid'a kwa aina mbalimbali za bid'a. Bid'a nyingi sana wanazozizua watu, nyingi sana. Kwa hivyo usikubali, kama vile ukukubali katika haji yako kufanya jambo ambalo hakulifanya Mtume sana. Maonaje bwana Arafa ukakaa tarehe 8, uonaje? Badala ya tarehe 9 ukakaa Arafa tarehe 8. Kwa nini? Maliza haraka bwana, nataka mpate ndege ya kwanza rudi zangu. Waweza? Hauwezi. Kwa nini? Kwa sababu hakufanya hivyo Mtume sallam. Mtume sallam amfanya tarehe 9. Tayib, na ile tarehe 12 ya Rabiul Awwal aliweka Mtume sallam kusherehekea mazazi yake? Hakuiweka. Sasa wewe mbona wafanya? Kama vile kule huwezi, basi ujue na huku pia uwe. Sasa ukisie namna hiyo, utawaweza wote wanaopoteza watu au utawakomesha. Hapo ndio itakuwa kikomo chao. Kila mtu akitaka kuzua jambo, ngoja kwanza, alifanya Mtume sallam na masahaba wake, naam, tuendelee. Hakufanya Mtume sallam na masahaba wake, weka kando. Sisi tumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio siku hiyo, siku ya Kiyama, yauma nad'u kulla unasin biimamihim, kila mmoja au kila watu wataitwa na kiongozi wao.
Wewe utakuwa chini ya bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa umemweka ndiyo imam unayemfuata. Nafikiri liko wazi. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fikum.